Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuganda kwenye Kimasomaso ndani ya KTN News. Tunaendelea na moja kwa moja, kabla nikupeleke katika la kujuzwa, nimekwambia kuna vijimambo hapa, naona shanga zinatumika vilivyo. Tunazungumzia nguvu za vijana, lakini wacha niweke jikaratasi langu hapa chini kidogo. Nguvu za vijana, lakini swali ni je, hapa ndo kwenye nguvu zote? Tumeona mikumbo mingi sana ya siasa ambayo inayumbisha vijana na wako hapo wenyewe kuelezea. Vipi? Wacha upatiwe hiyo microphone hapo tupate jina. Waitwaje?
Naitwa Gabriel Konyango.
Gabriel Konyango.
Konyango, Vice Chairman Vijana wa Neema. Na organization fulani nilikuwa naenda kufanya nao fundraising mahali ya watoto kweli.
Naam. Nafahamishwa kwamba Spring of Life Chapel pia imehusika katika kuwapatia nguvu.
Life Spring kama kanisa imetujaza nguvu, imetu motivate, imetubadilisha maisha yetu ile tu kabisa, imetuombea, imetubadilisha kweli.
Imewaombea. Aha. Wauzaje labda kwa sababu naona ni soko zuri, hata mimi naweza chukua hata tatu. Boniface Mwangi alikuwa amependa moja pale waweza uza.
Kalamu hapa tuuza moja, si bei kali, ni shilingi 1000 peke yake. Waweza andikwa jina lolote, kunaona kaizi hapa utatupata.
Unaona sasa shida mambo ya soko tena hamjajua kupeleka sokoni.
Website tuna hadi website ni vijanawaneema.co.org kweli.
Mambo kama hayo sasa. Hapo ndo tunakupata kwenye Facebook.
Tuna site yetu kwenye Facebook, tuna Vijana wa Neema kweli.
Maduka ya jumla ili uweze kujikimu kimaisha.
Duka jumla, ukiangalia
Mmetiwa nguvu na viongozi wenu.
pande sema pande wa viongozi, siwezi sema wametutia nguvu sana, lakini kuna wale pande ingine wametutia nguvu kama aspirant. Kuna wenye wametufanyia ma project zetu. Si unajua hii si project yenye tunafanya peke yake, tuna project mingi, tuna garbage, tuna hizi art, tuna hizo public toilet tunafanya.
Naam. Naam, naam.
So kuna ma aspirant wametusupport, kuna wenye wametufanyia water connection, kuna wenye wametufanyia urban farming, wametusupport pande tunafanya bado urban farming, tunafanya nguruwe.
Kwa hivyo nyinyi mnaimba tu aspirant. Inaonekana
Aspirant ndo so far ametusupport.
huyo aliye sahihi Sumra.
Sumra hapana, hakuna kitu amefanya, na ni jirani yetu, hakuna kitu amefanya kweli.
Kwa hivyo aspirant ndo wako na nyinyi. Aya, sawa sawa. Sumra angekuwa hapa maswali angejibu, lakini kwa sababu hakuweza kufika, wacha tuingie katika la kujuzwa. Tuangalie takwimu za semaje kuhusiana na vijana, ajira, ukosefu wa ajira na vitu kama hivyo. Nguvu za vijana.
Tunapojadili nguvu za vijana Kenya, Kenya ni miongoni mwa mataifa yaliyo na vijana wengi zaidi waishio bila ajira kulingana na ripoti ya dunia mwaka 2016, ukosefu wa ajira kwa vijana nchini Kenya ukiwa ni mmoja kati ya vijana watano, tofauti na Uganda na Tanzania ambapo ukosefu wa ajira kwa vijana ni mmoja kati ya vijana 20. Asilimia 80 ya Wakenya ni vijana wa umri wa chini ya miaka 35. Asilimia 40 ya hawa hawana ajira kulingana na ripoti ya Aga Khan ya mwaka 2016. Kulingana na manifesto ya Jubilee mwaka 2013 ilipoingia uongozini, iliapa kuhakikisha vijana wanapata asilimia 25 ya zabuni serikalini na kukuza uchumi kwa asilimia 7 hadi 10 ndani ya kipindi cha miaka miwili. Hili Wakenya bado hawajalishuhudia. Vilevile Jubilee iliahidi kuunda nafasi za kazi kupitia teknolojia yani ICT na kutafuta soko la bidhaa za jua kali na za kilimo za vijana katika nchi za ng'ambo. Kubwa zaidi lililowapa tabasamu vijana ni kutengenezewa nafasi za kazi milioni 1 kila mwaka. Hili pia bado halijashuhudiwa miaka 5 baadaye.
Naam, baada ya la kujuzwa moja kwa moja kwa jamaa zangu walikuwa nchaji kweli, sijui kama baada ya kopo la maji wantulia kidogo. Keter, kuna maswali matatu yameulizwa pale na Steve.
Naam. Ameweza kuniambia ya kwamba yeye anawania kiti ya MCA,
Anakinyang'anyia, uko sawa kabisa, ananyang'anyia kiti kile.
Ananyang'anyia kiti cha MCA Pipeline Ward kwa kiti cha ODM na mimi niko Jubilee.
Naam. Aha. Naam. Eh.
So hiyo inaweza kuwa ni sababu moja ama nyingine aje nijua kama Jubilee.
Hapana, wacha za ovyo.
So, najibu. Haya, kitu ingine pia inaweza kuwa vijana wengine.
Naam.
Hiyo ni sababu moja, ni sababu moja nyingine.
Kabla uendelee Keter, nataka ufafanue unamaanisha nini. Jubilee mimi najua ni serikali ambayo inahudumia Wakenya wote bila kujali mirengo.
No, mimi ni kiongozi wa
Kwa nini asikujue kwa misingi ya kwamba labda yeye ni wa ODM, wewe ni wa Jubilee?
ikikuja upande wa participation, vijana tumependa kukunja mkia sana.
Naam.
Tunapatikana tu saa zile tunapatikana kwa street ama saa zile tumeitwa, lakini kwa ile harakati ya wewe mwenyewe kutafuta information, saa zingine tukubaliane, sisi vijana hatunanga hiyo nia ama hiyo
Naam.
Hiyo azma.
Initiative, hiyo azma ya kujua nini inaendelea.
Kwa mfano, mnaweza kuwa mmeweka hafla ngapi labda kwa hii miaka 4 kuwahusisha wakakataa kuja vijana?
Ukiangalia vitu mingi ambazo serikali inaendelea kuitimiza, kwa kila jambo inazingatia kila sehemu ya kama wewe ni mzee, mama ama kijana.
Naam.
Lakini sana sana upande wa vijana ni ule upande wa ministry. I'm very sure hata wengi wetu hapa hawajaitembea ama hawajaijua kuna tuko na ofisi za ministry pale Kencom na hawajaitembea.
Ya vijana. Naam.
So saa zingine tunaweza kuwa na information, tunaweza kuwa na
Hatuna fare.
Hamna fair.
Walete ofisi hapa.
Walete ofisi mashinani.
so, sasa hizo ni changamoto zingine wanaweza omba, lakini kama kwa sasa ni mzuri wajue, kwa sababu ukiangalia 52% ya vijana
Hatuna fare.
Naam.
wanajua tu chenye inaendelea kwa serikali. 48% hawaelewi nini inaendelea kwa serikali.
Kwa nini hawaelewi?
Changamoto mingi, masomo ni kitu ya kwanza, education. Ngoja,
Serikali hii ya Jubilee na pia ya Kibaki inatoza ushuru kwa vitabu.
ngoja. No, ni kweli nasema hivi.
Hiyo ni ya kwanza, inatosha ushuru katika sanitary pads. So watoto wetu hawezi enda hospitali, hawezi enda mashule kwa sababu mwezi pali pabaya.
Boni,
Vitabu pia zinalipishwa kodi.
Boni,
Mbona textbook zinawekwa tax?
Boni.
Atueleze.
No, nataka
Textbook, mbona
Kwa hivyo unataka
kwanza.
mna tax vitabu za shule?
kusema hiyo ndo sababu vijana hawasomi,
No.
Vitabu
Boni?
No, sisi sisi.
ni bei kali, vitabu huwezi afford. Mbona pombe inaweza kuwa na tax, sigara ikuwe na tax, condom ikuwe na tax, but vitabu za shule na sanitary pads iko na tax kwa nini?
No, twende tu. Hauna shida. Ni sawa.
Hapa hakuna ofisi ndogo ndogo hapa mtaani Pipeline ambao mweza enda labda za vijana ambao zinawakilisha
Boni, hata stari story ya fair. Za vijana hakuna.
Ziko.
za wizara ya vijana?
Sijasikia yoyote. Ama mmesikia yoyote? Mimi sijasikia ofisi yoyote.
Keteri zileteni.
Whether kama
Wacha nijibu jamaa kidogo.
Alafu pia
Kabla malize.
Keter, ningependa kuchallenge. For the last miaka umekuwa kwa hiyo position, eh?
sawa.
Ningependa kujua ni events ngapi venye alikuwa amekuuliza, ni events ngapi umeweka za vijana kuelimisha mavijana kuhusu crime, kuelimisha mavijana kuhusu abortion, kuelimisha mavijana kuhusu whatever it, exactly, biashara, hizo vitu zote ni ngapi?
Tendering, employment opportunities.
Hesabu tu.
Ukiangalia ni swali nzuri na ndajibu. Saa zingine makosa pia ni yetu. Hatuna ile the first initiative ya kufind out. Boni, tulia kidogo tunijibu. Kwa kila constituency kuna ofisi ya CDF, na hiyo ofisi ya CDF iko pamoja na inafanya kazi pamoja na ministry ya Youth Enterprise Development Fund.
Naam.
Hata unaweza pata forms zikuwa pale, hata una encouragewa ukiapply, apply kutoka constituency yako. Ndio maana nimesema statistics zimefanywa na ikasemekana 52% wanajua chenye inaendelea, 48 hawaelewi.
Hawaelewi.
Na swali ni mingi tu sana, ndio nilikuwa nasema hivi, ngoja amini ta, ndio niweze kujibu vizuri.
So makosa ni ya nani?
Makosa iko hivi, iko mara kadhaa, iko upande zote ya vijana na pia upande wa officers wenye wameajiriwa kuangalia, kuzingatia ya ama kufunza community on related subjects. Eh?
Naam, naam.
Kwa mfano, vijana wengi wanapata information from the wrong sources. Hawaendi kwa ofisi waulize.
Sababu right sources wamelala.
Huyu jamaa anatulaumu tu, anatulaumu.
Si, no,
Ni sababu right sources wamelala.
Wacha nimpe suluhisho.
ngoja. No, wacha nijibu.
Kabla amalize tu kwanza.
Unajua nimesema kuna upande mbili, kuna upande yenye upungufu kwa upande wa vijana na upungufu kwa officers wenye wako kwa constituent.
Wrong. Naam.
Samaki huweza kutoka wapi? Kwa kichwa. Usiniambie mkia imeoza na kichwa imeoza.
No, lakini
Kuna kidogo Keter.
Ngoja, samaki huweza kutoka kwa kichwa.
Naam.
Kama vijana hawa wako na ufisadi, kama Wakenya wako na ufisadi, rais wa nchi hii ni nani? Kwa hivyo ni mfisadi.
kama tunataka suluhisho ya corruption, si ati ulizaliwa kama corruption ilikuwa. Na si ngoja,
Haiko imezidi namna hii, haiko imezidi namna hii nikizaliwa.
ni vile tu uko umejua kulikuwa na corruption, ndio umekuwa mkubwa, ndio realize imezidi.
Ai, nikisoma historia, ufisadi iko hii level.
Lakini iko hivi, ngoja nijibu. Na wacha nataka nijibu.
Naam. Naam.
Tunaweza argue lakini hatutapata majibu mazuri.
Kweli ndio maana naja hapo suluhu.
Aya, iko hivi. Suluhu ndio hii.
Manake tusiseme ilianza kitambo corruption.
Kama tunataka kufight corruption, kitu ya kwanza ni lazima iwe coordinated.
Naam.
Coordinated in this way. Rule of law. Sheria inasema nini? Development partners. Sisi wananchi pia. Kama the simplest example ya corruption yenye inakuanga ni ukishikwa makanga. Wakishikwa na polisi, kitu ya kwanza wanatoa kitu kidogo ndio waende.
Waendelee.
Waendelee. Mbona wasikatae kuhongwa na waende kwa police station na wenyewe?
Utalala ndani bure.
No, sasa Boni hapo wewe mwenyewe basi.
No, sikiza, wewe sikiza.
Njoo, njoo kidogo tuchukue
Hawezi
Ile
swali moja.
lala ndani.
corruption ambayo inaharibu nchi hii si corruption ya makanga.
Chukua pale microphone kwa pastor.
No, nilikuwa nitoa example.
Si corruption, si corruption ya
Hapo hapo tu.
Nilitoa example.
matanga.
Hebu tuulize swali lako.
Umesema kwamba tuna ofisi katika kila constituency, si ndio? Na kwamba kuna mabarua zile kule zimeandikwa pale za vijana, si ndio?
Yes.
Wewe mwenyewe ushaichukua jukumu la kwamba kwenda kuangalia barua ngapi zimelala katika hiyo ofisi ambayo vijana wametuma. Hapa kwa sasa tunasema hivi, hao Neema wamesema kwamba wameenda kwa ofisi pale kwa Zumra kutafuta msaada, hawajapata. Wewe uko kwa ofisi pale umeketi, kwa nini usije kutoka kule ukafanya hiyo kazi wewe mwenyewe hivyo?
Kuelewa unamuuliza ni kwa nini hajatembea ama anashindwa
Yeah, ndio hivyo
No.
kutembea.
sasa.
Kuna officers wamelipwa hadi salary kutoka Youth Fund, kutoka Women Enterprise Development Fund hadi kwa CDF office, wenye wanalipwa salary kuensure hizi documents, hizi process iko available kwa vijana. Mimi kwa upande wa kwa chama ni kupropose kitu inaitwa policy ama recommendation, sera zile, ku raise alarm, kusema pahali fulani na pahali fulani kazi haifanywi.
Naam. Sera zile.
Mimi maybe sijakuja kwa street niseme nilale chini ama nipige ukuta, lakini sisemi hivyo, sisemi, lakini unajua kuna kudemonstrate, lakini
Na usiseme Boniface ufanya hivyo.
Ule ambaye anafanya hivyo kwa chama yao.
kuna hivi, no, najibu, no, iko hivi vile kulikuwa na corruption kwa wizara ya devolution.
Endelea Keter. Naam.
Mtu wa kwanza ku request president a separate devolution na youth ministry ilikuwa mimi. Vile aliname the new cabinet, aliweza kutaja the new ministry ya youth na nini. Hiyo ni solution moja yenye mimi naweza fanya kutoka pale.
Wale ambao waliiba
Ngoja, Boni, Boni,
Suluhu la
walienda nyumbani na pesa.
Boni.
kwanza,
Hiyo ni shida
Hiyo ni suluhu ya
wacha tupa
yangu.
kwanza. Suluhu ya kwanza.
Shida yangu ndio hiyo.
Shida yako ni gani?
No, Boni, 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 Boni.
Pesa wao walivutwa kazi, walienda nyumbani na pesa zetu. Waliiba pesa zetu na wako nyumbani wanajienjoy, sisi tunakula
Boni.
Shida ni
Boni, Boni, Boni.
na jua hapa. There's no action. Sikiza.
shida ni pesa zirudi.
We, sikiza, kuvuta mtu kazi haitoshi. Ukivutwa kazi kama umeiba, rudisha pesa, pelekwa jela.
Ndio lakini
Nataka tutafute suluhu, wacha tupate pendekezo, tuchukue pendekezo. Nafikiri Bwana Keter umeona kwamba kazi ipo mashinani, kazi mwahitajika zaidi mashinani.
kuna shida. Yes, naam.
Tutafute suluhu. Sera zipi ambazo zinaweza kukwamua vijana kutoka lindi hili la ufukara na mambo kama hayo. Huyu bwana atachukua notes pale katika kitabu chake, shajara yake atapeleka. Twende kazi.
I think vijana wakipata opportunity ya kupeana what they have, inaweza kuwa poa sana. Number one, Keter, enda mtaa.
Naam.
Enda mtaa, mtaa ndo art imelala. Unajua skills na talent zimelala mtaani. But hao vijana wanakosa tu msee anaweza washika mkono na wanataka tu wanakosa role model. Wanakosa msee anaweza washika mkono waambie ni aje, twende job. Come nikupatie nafasi ya kufanya job. So leta hizo forum mtaani wasiweze kwenda kujua jukwaa.
Forum mtaani, wajue mnapitia yapi.
Forum. Yes.
Suluhu bwana.
Serikali
Manifesto yako mwanzo iko na sera za vijana ndani.
iko na sera za vijana kama Starehe kwanza, nafanya kitu inaitwa skill census.
Kwani Maina Kamanda hakuwa na hizo sera za vijana?
Huyo jamaa kuna kazi amefanya.
Aha.
Ameangusha vijana katika mwaka uliopita, alikuwa katika ripoti ya CDF ambapo unasemekana kwamba shilingi milioni 40 zilipotea na bado nasikia kuna shida na hizo makaratasi zake za shule. Sasa zangu ziko sawa.
Naam.
Finally.
Sikiza, suluhu.
Suluhu.
Mimi kama mbunge wa Starehe kwanza, number one, kuna ubatili sana na watu ambao wanasumbuliwa sana na ndakuwa mbunge watanichagua.
Ushakuwa tayari mbunge. Aha.
Kuna ubatili na unyama kanjo na harass mama zetu wakifanya kazi mtaani. Hiyo ni kitu nitakomesha. Kitu ya pili ambayo ni ya maana sana, nataka kufanya skill census. Kuna ile ambayo unahesabu watu unasema kwamba Starehe kuna wapiga kura 200,000, wangapi hawana makazi, na wale ambao hawana makazi wako na skills gani, na kama wana skills ni gani wanataka kulearn ndio waweze kujua. Tunafungua employment bureau katika Starehe, ndio hao vijana wa Starehe, kama una job kuja andika jina lako, tujue ni skill gani uko nazo ama ni gani una tukutafutie kazi.
Vijana wa starehe watastarehe.
Starehe kutakuwa na starehe, tutajenga starehe mpya.
Aha.
Kitu cha pili, kuna shida moja kubwa katika Starehe na pia nchi nzima, ni kama vijana wana community centers zimegrabiwa zote. Nikiwa mdogo ungeenda katika social hall ucheze dart ama ulearn kucheza dondi ama karate, siku zote zimegrabiwa.
Yes.
Sasa ndio sasa nikiwa Starehe kwanza, tunafanya ya kwanza kutumia pesa CDF kwa kila ward ni 6 Starehe.
Miereka ile.
Kwa kila ward kutakuwa na community center na maktaba like library, ambapo wanakuja community center wanakuja na learn skills.
Hizi sera zawezekana, mwaweza zichukua kama Jubilee ama mko na zenu special? Hebu tupe.
Tutachukua hayo.
Pia ningependa ziko hata kwa vitabu already, tuko nazo, ni shida tu ni implement.
Ziko katika manifesto, ziko katika
Yes, ziko kwa manifesto,
Hamna, sio zangu.
manifesto, labda utekelezwaji ndio shida.
ziko ni implement, utekelezaji, that is, hiyo ndio shida, implementation ndio shida. Haya, niko na suluhu tatu.
Baada ya kutekeleza zateleza.
Ya kwanza zinateleza kwa sababu Wakenya wenye wanaandikwa pale hawana values, hawana integrity, wako na shida. So tuko na safari ndefu kama Wakenya.
Tupe suluhu sasa kama vijana twalia.
Suluhu niko na nazo tatu.
Naam.
Ya kwanza ni local market training. Inaingiana tu na ile skill development. Local market training.
Ama skill census.
Yeah, skill centers hizo. Kuangalia vijana wanafanya hii namna gani kwa within the local, alafu watrainiwe. Tukipata vijana wenye wanajua kufanya hivi, how can we expand this, ndio watu wengi pia waweze kujua na wa expand hata waweze kuuza hizi vitu pahali pengine.
Naam.
Hiyo ni local market training. Ya pili ni peace building. Peace building in this manner. Nataka turekebisha uhusiano kati ya serikali na vijana. Uhusiano kati ya serikali na vijana iko mbaya sana, kwa sababu watu wenye wameharibu uhusiano wote wa wananchi na serikali inakwanga opposition.
Opposition.
Kila wakati hawana suluhu, kazi yao tu ni kusema serikali haifanyi, serikali haifanyi, serikali haifanyi, lakini ukiwauliza solution iko wapi, hawana.
Naam.
Haya, no, hiyo ni no, ngoja, ngoja.
Wacha malizi ya tatu alafu nitachukua maoni yenu tukimalizia.
Ya tatu, peace building, kurekebisha the mistrust kati ya wananchi na serikali. Na mimi ningependa sana kuhimiza Wakenya, let them trust the government. For the first time waanze kuamini serikali, wakiamini ndio wataweza kuwa na nini solution.
Waiamini. Boniface, unapeana microphone bila idhini yangu.
Ya tatu, vijana tuache kuwa lazy.
Naam.
Tuache kuwa lazy vijana.
Wewe mwenyewe uko lazy?
Tuache kuwa lazy.
Watu lazy hapa.
Si hivyo.
Bwana Kosgei, Bwana Kosgei,
Lazy in this manner.
Bwana Keter.
Keter, Keter. Lazy in
Bwana Keter, I mean.
Hatuko lazy bana.
this manner.
Haya.
Okay.
Tuache kuwa lazy.
Bwana Keter.
Tuende.
Haya kidogo tu. Haya
Okay.
No, no.
kidogo Keter, wacha tumalizie.
Acha.
Hebu ngoja kidogo.
Na
Ile sio kidogo tu.
Kidogo tu alafu mpatie mwenzako. Naam.
Si ni hii ndio nadhani inatusaidia.
Haya kidogo mavijana.
Kitambo tukitoka kule nyumbani, tulikuwa tukikuja unapita kule Rift Valley. Ukianza Kisumu utapata rice. Ukimaliza hapo unakuja unapata tea. Kutoka kwa tea unakuja unapata pyrethrum. From pyrethrum unakuja umefika hapa area Naivasha hii nini?
Miwa.
Unakuja unapata kuna ya ndio hiyo.
Maua. Flowers.
Na siku hizi juu ya uongozi mbaya, sehemu fulani wana feel watu tukiwawacha wa grow economically watakuja watunyang'anye uongozi. Juu ya nini? Juu ya pesa. Vitu kama hizo ndizo zimefanya serikali inafanya nini? Inarudi nyuma. Kwa sababu gani? Saa hizi vijana mnasema mnataka kuwapatia pesa. Mnawapatia pesa wafanyie nini? Kitambo huko kwenyu vijana walikuwa napewa pesa, ukienda unapata wamelima maua. Kama serikali inaweza rudisha mambo kama hayo,
Viwanda.
viwanda.
soil sampling nini, vitu kama hizo, ndio wajue kwa wakati fulani tunaweza tumia mbegu fulani, tunaweza tumia fertilizer fulani mahali fulani.
Hapo vijana pia watasaidika, au sio?
Vijana watasaidika kwa sababu sasa saa hizi tutaenda kufanya kazi wapi? Mnatupatia pesa, hakuna penye tutazielekeza, ndio sababu tunazikula.
Kuna interview niliona bwana rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alikuwa ameulizwa, aliulizwa, ilikuwa station fulani, ilikuwa ni station, alikuwa anaulizwa swali, alikuwa anaulizwa hii swala ya corruption atehandlaje?
Aliulizwa na nani?
Ye pande yake alikuwa anasema yeye kama yeye hana jukumu la
Hana uwezo.
Hana uwezo.
si hana jukumu, si jukumu lake kuhandle wale watu wenye wanahusika na corruption.
Aha.
Sasa mimi nashindwa kama yeye ndio mkubwa, yeye ndio commander in chief kutoka juu, hana jukumu aje, na yeye ndio anaweza amua hawa watu wakafungwa.
Amiri jeshi mkuu.
'Cause ukiangalia ukweli hawa watu wenye wamekuwa wamehusika kwa corruption ni watu wenye tu bado wako mtaani, anakula, anatolewa kwa ofisi ya gava and then akuja hapa chini ni mtu anaspa.
Kwa hivyo awafanyeje hao watu?
Yeye kama yeye anafaa kuwa, 'cause ukiangalia kwa serikali unaona kama tuseme kama mimi ni mwanasiasa na wewe mwanasiasa, ukiniongelea vibaya ni lele right, naweza kusue, naweza enda kotini ni kusue.
Huu rais.
Yeye mbona hawezi enda kusue hawa watu kotini, aseme hawa watu wanaharibu rasilimali ya serikali?
Naomba vijana wenzangu, tafadhalini tusipige kura kwa kikabila ama sera za chama. Tafadhali angalia sera za mtu binafsi, angalia tabia zake. Kama mtu ni mwizi, usimpigie kura. Atakuja na pesa wapatie 50 bob, 100, 200, 500, 1000. Kula pesa, lakini kura munyime.
Kwa hivyo unakula yake, lakini kura usimpe hata kidogo.
Ningependa bado sisi kama vijana hatujaelewa different functions za serikali.
Naam. Naam. Serikali.
Hiyo ni jukumu pia kwa county government, civic educators na development partners waangalie. Lakini tukielekea upande wa nini, tukielekea election, tafadhali vijana tusigonganishwe na wanasiasa, tupigane, tusikubali hongo, bribing, tusikubali.
Tusigonganishwe. Santa. Aha. Aha.
Kula do lakini usimgee kura, kula
Tusipigane lakini tupige kura.
No, tusikubali hata hiyo bribing.
do. Do kuleni.
Hata hiyo pesa tukatae.
Hata si hiyo pesa tukatae.
Kama una njaa, mtoto wako ana njaa, kula pesa, mnyime kura.
Sasa shida tutai postpone, hiyo itakuwa na bad culture.
Kula ni yenyu imeiba, wameiba kama ametoka pesa ya devolution ameiba, kula.
Pasta Suluhu hapa hayataisha haya.
Right. Mi ningependa kuongelesha mavijana. Number one, jitokeze, piga kura, usicomplain kama hauna voters card.
Aha.
Number two, kijana, hakuna tutabonga vitu mob sana hapa hivi, but suluhu ni Jesus manze.
Aha.
Manze, enda church, jitambulishe na church. Unajua, jaribu kujijua we ni nani. God anasema nini juu yako. Juu at the end of the day, kama hujitambui, utaenda kwa crime, utaenda kuchukua hongo, utaenda kwa vitu mob sana. Juu hujitambui.
Mambo mazuri kabisa hapo hapo ndo tunamalizia. Nasema asante sana mtazamaji kwa kuweza kufuatilia unyo unyo, mjadala pevu kabisa, mjadala wa nguvu za vijana. Jamani, vijana tunazo nguvu ama tuko hapa hapa si wenyewe pia hatujitambui? Basi ushafahamishwa jinsi ya kujitambua. Asante sana Boni Keteri pamoja na Pastor Dante wa Life Spring Chapel hapa Pipeline, ambapo tumefanya kimasomaso mtaani. Tukutane tena Jumamosi ijayo papa hapa mida kama hii tena shara hadi saa 1 kwenye KTN News. Tufanye mambo namna hii, manake miezi 4 kabla uchaguzi lazima tuyaweke wazi, si wa mama si wazee, hata vijana pia. Nimekuwa wako Lofty Matambo, fahari yangu kuwa nawe. Nasema asante, endelea kutazama KTN News. Asante sana kwa wote walioshiriki, mpiga picha wangu pale Kibet pamoja na Fatma na Nyongesa, mwelekezi wangu pamoja na mtayarishi Faith Makena. Nasema shukran sana, endelea kutazama KTN News.
Asante.
Asante.
Hey!